Kwa nini ulienda kugawana na yeye?
Huyu mzee aliniahidi ati atanioa.
Mm.
Tulia tu.
Mm.
Juu unajua ningeambia Judas niko na watoto watatu ile first day, angenioa, angekataa watoto watatu.
Mm.
Sasa mzee si akaniahidi ati atanioa na hao watoto wangu watatu.
Mm.
Ndio maana hata nikamgawia tu pesa juu nilijua it's our future.
What?
Mm.
Sasa mbona nikatae?
Mm.
Your future.
Mimi singemuona watoto watatu.
Sasa si angeniona. Sasa alikuwa ananiona watoto wangu watatu.
Hello hello guys, mazola kama Msafiree guys, kama kawaida mjua kwa tunafaa, mjua kenye tunafanya. Guys, unajua daktari ameleta Violet yako hapa hivi. Na unajua kuna mambo mingi inaendelea kidogo, so ameleta tumuulize maswali kidogo. Yeah, unajua pia kuna ile title deed ulikuwa unapokuja nao, sijui kama umekuja nao, but utaongea na daktari, kuna maswali nataka akuulize kidogo, si ndio? Eh, hata hujui venye umefika hapa. Si hakuna mtu amekupigia simu?
Sijui hata hakuna mtu amenipiga, mimi nimefika tu hata sijui.
Sawa. So hiyo ni kazi ya daktari. So daktari. So amefika, acha tuongee naye kidogo.
Yes, hello. Mm.
Ama before umuongeleshe, wacha Pricky amwambie kitu kenye yeye hajui. Unajua yule mzae?
Unamjua huyu nilikuwa nafanya kazi kwa boma yake.
Oh, so huyu ndio bwana ya Dorcas.
Huyu ni bwana Dorcas nilikuwa nafanya nao kwake kazi.
So unamjua?
Namjua.
Oh, hao ndio walikulipa ukalala na yeye, mlipana.
Si sasa si ndo si huwa hana uwezo wa kupata mtoto. Sasa si nilipewa kazi nilale na yeye ndo nipate mtoto.
Sawa.
Wache mimi nimwambie ni nani Msafiri.
Eh, mwambie sasa.
Vayo. Wacha nikwambie kitu. Wewe you've been sleeping with my person pale, si ndio?
Na si person si ni bwanangu.
Relax.
Hakuna bwanako.
But umekuanga na yeye pale, si ndio?
Mimi si bwana yako.
Si yeye ni bwanangu.
Alafu pia ulikuwa na mzae. Unajua nani kwangu? Ni bidangu.
Ati?
Na huyo mtoto, unaona huyo mtoto ulikuwa unalea?
Usisikize hata.
Ni mjukuu wake.
What?
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo madam.
Yani we Matthew unakubali nilale na wewe? Na unajua vizuri we ni baba Pricky surely.
Achana Pricky, wewe ni mfanyikazi wa kwetu, achana na mambo mengine.
Na afanyi ati mfanyi kazi lakini
Wewe ni mfanyikazi wa kwetu.
mbona sasa ukubali nilale na wewe surely?
Ni ile kazi ulipewa na mama na hiyo ni mzuri.
Na sasa mbona ukubali nilale na wewe na we ni baba Pricky surely?
Kwani unasikia vibaya? Sio nini yako unaitumia vizuri? Hiyo kazi si unaitumia vizuri.
Lakini mimi si
Umepeana kule, umepeana kule, sasa kwa nini unasikia vibaya tena? Hiyo si ndio shughuli yako?
sasa unaona vitu zenye unanieka surely. Mimi haki mimi nilifanya hivyo sikuwa najua ati ni babako kabisa. Siwezi fanya kitu
Waachana
Kwani kulala na mzee inafanya unasikia vibaya?
kama hiyo.
Mbona usikii vibaya ulikuwa na bwana wenyewe?
Ili sasa mzee hizo hizi
Ona huyu, ona huyu.
Wacha kusumbuliwa. Wewe ulipewa kazi na huyu na ulimsaidia.
Gai, kusumbuliwa.
Mtu akiacha bwana yake tunamsaidia.
Lakini sasa mbona ukanificha wewe si baba Pri, wewe ni baba Pricky, mbona ukanificha wewe ni baba Pricky?
Achana na hizo Pricky wewe.
Na ulikuwa unalea mjukuu wake usisahau.
Saidia mama.
So daktari,
Yes,
Yaani nalala.
wacha daktari akuongelesha tu pole pole tu, kuna mambo mingi yenye hujui.
yes, yes.
Jua pa kusaidia mama, achana na
Mm. Violet, habari ya wewe?
Mm. Niko poa.
Unanijua?
Nakujua daktari.
Mimi ni nani?
Daktari.
Yes, yes.
Mm.
Na tunajua tumeinteract hapa na pale.
Mm.
Unanielewa vizuri. Sawa sawa.
Nakuelewa kabisa.
sana, nini tuende.
Mm. Sasa kuna
Ndio umelipwa sawa.
We.
maswali Violet, nataka unijibu na nataka unijibu kwa mapana.
Mm. Mm.
Nikisema kwa mapana, nikikuuliza swali unielezee vizuri ilianza vipi na ikafika vipi.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Kitu ya kwanza, wakati Mama Judas alikutoa kwa Dorcas kama mfanyikazi akakupeleka kwa Judas ama kwa nyumba ya Judas ama kwa nyumba ya Pricky uende ukae kama bibi.
Mm. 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 Mm.
Kuna mipango ambaye alikujaribu kukuongelesha ama kuna mambo ambaye alijaribu kukuambia ama kuna mission ambaye alikuwa amekuambia ukifika hapo utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii.
Mm.
Si ni ukweli ama uongo?
Ni ukweli, ni ukweli.
Kuna mambo ambayo alikuwa amepanga, si ndio?
Mambo nayo imepangwa kwa hii boma vibaya sana.
Mm-mm.
Mm.
Sasa kwa tulifika kwa hiyo boma kuna title deed na logbooks.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Hiyo. Mm.
Nataka unielezee kwa mapana ziko wapi?
Mm.
Hata kama title deed nilikuwa nimekuambia ukuje nayo leo,
Title deed iko daktari. Ni vile tu kuna mtu ako nayo but iko.
iko iko,
Hiyo nayo iko.
Wacha daktari atuambie kama ni ukweli.
so tusikuwe na wasiwasi.
Sasa usikuwe na wasi.
Daktari, hebu confirm.
Hiyo nitaleta hiyo tu.
Anataka daktari a confirm sababu hizo vitu zote udem anaongelea ni zangu.
Sawa.
Daktari, hebu confirm.
Unajua
Mm.
logbook, title deed, na natazama title deed alifaa kuja nayo wakati tumekuwa kwa kikao, acha kuwa kwa nyumba.
Mhm. Mm. Ehe. Ehe.
Sawa sawa.
Mhm.
Na wakati nimemuita niliona kitambo atoke mahali yako ndiye aende kwa nyumba, ingechukua muda, tungekaa hapa mpaka jioni mtoto yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati nimemuita imebidi akuje kutoka mahali yako. Sawa sawa. Na ndio maana amekuja bila.
Tunajua umemvuta amekuja.
Sawa sawa. So wacha akuje ajibu maswali, alafu baada ya hapa katika kikao kichafuata akuje na hiyo title deed. Sawa sawa.
Unaona kila kitu wewe.
Title deed iko, usikuwe na wasiwasi. Sawa sawa.
Oh, hiyo iko sawa. Umeshaniashua mimi nimetulia.
Asante, asante daktari.
Angefika hapa na akatae.
Nimetulia, nimetulia daktari.
Angefika hapa na akatae, sasa ndio ningefanya mambo yangu, lakini kwa sababu amekubali, wacha nijibie maswali ama kujibia maswali, alafu baada ya hapo tuende mbele.
Mm. Ah, ni sawa. Sawa. Mm. Tafadhali.
Sawa sawa.
Uliza daktari, mimi siwezi kuficha.
Sasa nataka tuongee hivi.
We Matthew, nyamaza.
Kwa nini una shida ukiongea saa zile daktari anaongea? Kwa nini hauna heshima wewe Matthew? Wewe nyamaza. Wewe nakujua mpaka ukiwa kijana na zai umezeeka na unaendelea tu na ujeuri ujeuri na kiburi kiburi. Tulia. Si unaona Violet amekuja hapa bila hata kupigiwa simu.
Amevutwa.
Kazi. Amefutwa na daktari.
Kazi zake. Daktari niulize.
Yes. Violet. Nataka unielezee baada ya kuchukua logbook na title deed, hizo logbooks ulienda wapi, ikaenda wapi, ikaenda wapi na saa iko wapi?
Daktari.
Sawa sawa, na unielezee kwa mapana bila kuruka chochote. Sawa sawa. Haya, twende.
Daktari, sasa si unajua vile nilikuwa nafanya kwa boma ya Dorcas.
Yes.
Nililipo nilale na yeye ndo waone kama naweza pata mtoto.
Yes.
Nilale na Matthew bwana wake.
Yes.
Si sasa ndo hata after nikalalalala na yeye, but deal ilikuwa nilale na yeye, nilale na yeye ili nipate mtoto niwazalie. But mimi sikufanikiwa kupata mtoto. But si mama Judas alikuja kunichukua after one month. Sasa after one month, unajua sasa ukilala na mtu memory haiwezi toka. Bwana baba nini Matthew akaniambia, Matthew akaniambia nilimpea vizuri niendelee kulala naye na sisi tukaendelea tukaendelea tukaendelea.
So baada ya wewe kutoka kwa Dorcas, bado mlikuwa mnapatana na Matthew mnalala pamoja?
Matthew aliniambia nilimpea vizuri, sasa tuendelee tu kudate.
Okay.
Sasa kuendelea kudate.
Yes.
So ulikuwa unalala na huyu na bado unalala na ule.
Iko na mileage. Hiyo kasusu iko na mileage, imepatiwa mzae kule.
Wacha daktari Tulia my daughter.
Ikaenda kwa Judas.
Tulia doti. Tulia my daughter.
Wewe ni msaliti, hata usitaki kuongea na wewe, usinibo. Wewe ni msaliti. Ni yangu naweza peana vile nataka.
Shimo ni yako, itumie tu venye unataka ikutajirishe.
Siacha zinitajirishe.
Wacha tueleze, wacha tueleze. Okay. Tuendelee.
Sasa vile tulikuwa tunaendelea kudate na Matthew, nikamwamini kama mtu wangu sasa, si ni mtu wangu, nikamwamini. Nikakuja nikamwambia, Matthew, hapa niko na logbooks na niko na title deed.
Yes.
Nataka unifanyie mpango nione vile naweza pata wateja. Haya, akaniambia, yani nikamwambia nimpe logbooks anitafutie mteja, akishapata mteja auze, tutagawana pesa.
Mbona yeye hakukupea pesa?
Yeye hana uwezo wa kunipea pesa, ndio maana akanitafutia customer.
So logbooks ni yako nazo.
Logbooks nilimpea, si ni mtu wangu, nilimwamini anitafutie customer.
Hizo ni logbooks zangu mnapanga venye mnaenda kuuza, si ndio?
Si ni zangu, si ni zangu.
We.
Sasa msichana wangu Pricky, wewe.
Nini?
Unapoint nani?
Kazi kama wewe unaweza nunua magari.
Pamoja na huyo kinyangalika wako.
Daktari amenileta hapa, acha nisikie kitu ananiambia.
Title deed.
Ngoja kwanza, unajua tunaenda step by step. Hizo logbook amepata mteja ama bado?
Sasa bado hajapata mteja.
Basi sasa yeye ndiye ako nazo.
Yeye ndo ako nazo, nilimpea yeye. Sasa but lakini hajapata mteja.
Hajapata, sasa ako nayo.
Ako nazo.
Sawa sawa, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Aya, sasa juu ako nazo title deed na ako nazo. Nikamwambia ukipata mteja tutagawana hiyo logbooks. Hizo logbooks ako nayo. Nikamwambia ukipata mteja utaniambia tugawane pesa. Hiyo ndio ilikuwa mpango.
Na title deed?
Title deed bado sijapeana title deed. Juu nilimwambia ati Matthew nitafutie au vile naweza tafuta customer wa kununua hii nyumba juu niko na title deed. Akaniambia juu yeye pia hana uwezo, na bibi yake ako na uwezo, atani connect na bibi yake aone vile bibi yake atabuy hiyo nyumba. Sasa si mimi nikakuja nikaonyesha Dorcas. Nikamwambia unaona aje unaweza buy hii nyumba juu ako na uwezo. Dorcas akanipea nusu pesa nusu. Na hiyo yenye hatukuelewana juu hakuwa na uwezo, akanipea pesa nusu. Nikamwambia mimi ndo niko na title deed. Nikamwambia ile siku utamaliza pesa mimi nitakuletea title deed. Hiyo ndo ilikuwa mpango.
Na hiyo pesa mlikula na nani?
Hiyo pesa tulikula na mzae.
Hey.
Unapanga jama kwa nyumba yangu.
Mathio ni mkora na nilisema mwanzo Mathio ni mkora. Mathio wewe ni mkora.
Hiyo ndo ilikuwa mpango. Mpango ilikuwa tugawane pesa na yeye.
Sasa Sasa
Hizo zote mtatapika. Hizo zote mmekula mtatapika.
Violet. So baada ya Dorcas kukupatia pesa, unasema kwamba mlienda mkagawana na Matthew pesa. Kwa nini ulienda kugawana na yeye?
Huyu mzee aliniahidi ati atanioa. Juu najua ningeambia Judas niko na watoto watatu ile first day angenioa, angekataa watoto watatu. Sasa mzee si akaniahidi ati atanioa na hao watoto wangu watatu. Ndio maana hata nikamgawia tu pesa juu nilijua it's our future. Sasa mbona nikatae?
Your future.
Sasa si angeniona, si alikuwa ananiona watoto wangu watatu.
Atakuwa aje na kuna Dorcas?
Mi sasa ilikuwa mpango ilikuwa afukuze, yeye afukuze aende, mimi ndo nikuwe mama hiyo boma na watoto nilete watoto wangu watatu.
Unajua Violet tunanishangaza na kitu
Hata ni wewe, mimi
Unani surprise na kitu moja. That's the same thing you came and did with Judas. Now it's the same thing. Wewe hujui kutafuta, unataka pale umetafutiwa.
Sasa Judas wewe ndo ulimweka. Judas wewe ndo ulimweka.
Matthew nani amemweka? Si Dorcas amesema Matthew hana chochote. That means Dorcas is the one who's wealthy. Wewe unataka tu kukwenda kukula vitu ujaribu.
Sasa wewe unadhani hizo pesa tulikuwa tunagawana ilikuwa ya nini? Si ilikuwa tukae pamoja
Tunagawana na ni mali yangu.
Mali yako nini? Mimi nilikuwa naangalia watoto wangu. Nilikuwa naangalia watoto wangu.
Usirushie mtoto wangu mkono.
Huyu msichana.
Wewe.
Mimi siwezi kubali watoto wangu wateseke.
Wewe nyamaza wewe, toka hapa karibu na mimi. Yaani wewe Vayo uko kwa nyumba yangu. Mambo yote tunafanya na wewe. Tena mko na mipango na huyu mwanaume.
Sasa si alikubali kuniona watoto wangu
mpaka mseme mnakuja kunifukuza kwa nyumba yangu. Ukuwe mama wa boma.
Kwanza hizo title deeds ziko wapi? Nataka hizo title deeds. Nazitaka hizo title deeds.
Yeye.
Nitakuchapa. Ulete zote. Si zako.
Wewe sawa ulinipeleka lakini si hapana. Wewe usiniambie chochote wewe mama Judas.
Mari ni msichana wangu.
Hapana, mama Judas unaniambia nini? Na si wewe mpango yako wewe, mpango yako Nini usiniambie?
kuacha wewe. Usiniambie hiyo mipango mko nayo na huyu mtu.
mama amekusaidia, wachana naye. Wachana naye.
Nyamaza.
Nyamaza sana.
So ni ukweli ulikuwa umepanga kufukuza huyu?
Sio kumfukuza.
Yaani mnapanga kunifukuza kwa boma
yangu. Hebu sema ukweli. Si mpango ilikuwa mfukuze huyu mwanamke wako ndo tuishi na wewe. Ona huyu.
Sawa. So Violet, Mbona uliamua hiyo dili ufanye hiyo dili peke yako?
atapata nyumba kwanza.
Sasa si niliona mama Judas anaanza kufanya mpango yake chini ya maji.
So after wewe kwenda kwa Judas, pia mama Judas alikuwa anakuambia ufanye deal na huyu pia akakwambia ufanye deal zako.
mimi niliona Mimi niliona hii nyumba kila mtu ako na plans zake. Mimi pia nikaamua nikuja na my plans. Na si ndio sasa unaweza mimi nilikuwa naangalia haja yangu, nilikuwa naangalia watoto wangu vile wataishi.
Uende uhangaishe mtoto wangu.
Nini Na si wewe ndio nani alianza hizi mpango na wewe?
ndio?
Si wewe ndio ulianza kunisaliti. Wewe ndio ulianza kunisaliti. Si wewe ndio ulianza kunisaliti.
Wachana hata na yeye. Wachana na yeye kabisa. Wewe ndio ulimleta. Hakuna kuhangaisha.
Unatetea Violet, unatetea Violet.
Mimi shida yangu ni gani? Shida yangu ni gani? What's my problem?
Sasa kama kila mtu
alishindwa kuangalia bibi.
Bibi mgani nilishindwa kuangalia?
Sasa hii mambo yote na hii kijana.
Oh, mzee anasema nini? Wewe mzee unasema nini wewe?
Mwenye shida yote.
So
unajua kuna kitu nime notice. Wewe you see the girl you've been sleeping with and the man your mother has been sleeping with. Nyinyi wote mmekuwa mkigeuzana. Wewe umekuwa ukilala na Violet. Nyamaza, umekuwa ukilala na Judas.
Hata mimi sikuwa
Alafu mama yako amekuwa akilala na nani? Matthew.
Now let me tell you. Now let me tell you. Now let me tell you.
Mimi sikuwa
yote hata ikuwa mpango yangu. Hiyo ni mpango ya baba yako. Baba yako ndo amepanga hiyo vitu yote.
Bana Judas, mimi sikuwa na haja na wewe.
Shautia msichana wangu.
Tulieni tu.
Wewe si wewe nyamaza.
Mzee wako ndo
Umeshindwa na kutulia. Wewe nyamaza. Wewe ni nyamazie Na harudi.
Bana weka mama yangu.
Mam, umeona venye wanalalishana?
Tulieni tu. Tulieni tu.
Tulieni tu. Msichana amekusaidia sana.
Yaani wewe Unifukuze kwa boma yangu uweke mfanyikazi wangu.
unaita nani wewe?
Mnataka kuongeleshwa hapa na daktari ama wazee?
Hey.
Wewe umeshindwa kuangalia bibi.
Nyamaza.
Bibi gani? Wewe ulishindwa kuangalia bibi. Si ulishindwa kuangalia bibi.
Si Ulitoroka.
ulishindwa. Si ulishindwa kuangalia bibi.
Ulinitorokea.
Hawezi weka bwana. Wewe kijana uko sawa. Mama amekusaidia sana. Wewe atakupanga. Wachana na hii mambo.
Hizo logbooks ulete.
So tulieni tu hivyo. So mambo ni mingi hapa. Ya jana tulikuwa tunajua. So kila mtu anataka apate. Si ndio? So Violet uliamua kwenda kwa huyu juu alikwambia
Kweli ni mimi niliamua kwenda kwa Matthew. Matthew aliniahidi ataniona watoto wangu watatu. Sasa mbona nikatae shwali? Mbona nikatae na mimi sitaki watoto wangu wateseke?
So ndio maana ulimpelekea hizo vitu.
Ndio maana nilimpelekea juu Yeye ndo ako nazo.
hiyo wako nazo.
So
Wewe unajua ulina wewe kwanza wewe.
Amelipwa na nani?
Utajua wewe.
Wewe kwanza wewe usinidanganye, wewe usiniongeleshe ulinidanganya tu una adabu. Unaacha nilale.
Chana hii maisha.
Unaacha nilale na bwana wa bibi yako surely. Wewe hata una adabu usiniongeleshe.
Nataka kuweka
Mimi naomba kusaidiwa sasa mahali maneno imefika, msichana wangu apate haki yake.
Tulia tu mama Pricky.
Ai, mimi nataka msichana wangu apate haki yake. Daktari tusaidie, tunakuomba
Usikuwe na wasiwasi.
So, wacha daktari aongee.
tusaidie.
Usikuwe na wasiwasi.
Apeane final.
Sasa nataka nipeane mwelekeo ya mwisho. Na kabla nipeane mwelekeo, mtoto yangu Violet, hivi ndio mambo ilikuwa. Sawa sawa. Kila mtu vile mko watatu, kila mtu alikuja na idea ya vile atapata mahali kutoka kwa nani? Kwa Pricky. Sawa sawa. Huyu akakuja na mambo yako, huyu akakuja na mambo yake. Kila mtu alikuwa na mambo yake vile atapata. Sawa sawa. Na hata wakati Matthew alikuwa amekwambia kwamba atakuoa, hakuna kukuoa ambaye alikuwa anakuoa. Sawa sawa. Hiyo yote ilikuwa ni mipango yake pia. Kwa sababu ile mipango yanyu unafanya akuwe ndani. Sawa sawa. Sawa sawa. Ile mali unaenda kuuza kwa sababu hizo logbook ambazo umempatia hiyo kwanza ujua kwamba hakuna mteja ambaye angetafuta, hata angepata au ungepata hata shilingi. Na hata ile pesa ambayo ulienda bibi yake akakupatia Dorcas, akakupatia deposit ya hiyo shamba, hizo pesa ambazo ulimpatia ilikuwa yake tu. Hakuna ndoa yoyote ambaye ati baada ya hapa angekuoa, kwa sababu kama mtu aliacha bibi mzuri na mtoto, sasa anaweza endea mtu ambaye ako na watoto watatu na mwenyewe ana kitu. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa hiyo yote ilikuwa mipango yake. Na ni uzuri ni kwamba kila mtu amejua ukweli. Sawa sawa. Na hiyo ukweli bado hata hatujafika nusu ya ukweli ambayo mambo inaendelea kwa hii familia. Mambo ambayo inaendelea kwa hii familia, mtoto yangu, nikisema tukae chini hapa tuongee, giza inaweza tupata, giza ingine ikuje, giza ingine ikuje, giza ingine. Yaani tunaweza maliza wiki tu tukiongea maneno ambayo inaendelea kwa hii familia. Na ndio maana napenda kwenda step by step. Na ndio maana na mara ya mwisho nasema sawa sawa. Matthew, umejua uko na hizo logbooks na unajua sio zako.
Sikia Matthew.
Sawa sawa.
Sikia kenye unaambiwa.
Matthew, kuna hizo logbooks ambazo uko nazo na unajua sio zako. Na kwa roho yako unajua kwamba wewe Pricky ni mtoto wako, lakini kwa sababu ya tamaa za kimwili na za kifedha umemkataa. Sawa sawa. So hizo logbooks tafadhali, katika kikao ambacho kinafuata, nataka zikuje. Zikuje urudishie Pricky aendelee na maisha yake. Alafu mtoto yangu Violet, hata mwenyewe umekiri kwamba uko na title deed, na nimefurahi sana kwa sababu hujataka tusumbuane. Sawa sawa. Katika kikao kinafuata, tafadhali, hii ulikataa kukuja, lakini hiyo sita. Sawa sawa. Tafadhali tusifike hapo, usifanye tena nifanye kazi ndio ufike hapa. Vile umesema, umetamka na mdomo yako, usifanye kazi kuwe ngumu.
Tafadhali.
Katika kikao kinafuata, kwanza wewe chukua hiyo title deed. Fika kama ni hapa ama popote ambapo mtapatana, pigia kijana simu, mpatane mahali, kijana apigie kama ni Pricky akuje, upatiane hiyo title deed. Sawa sawa. Lakini sasa isipofanya hivyo, nikiingia ndani tena mambo itakuwa mabaya. Sawa sawa.
Mimi najua kazi yako.
Nitatoa, siwezi nitatoa title hata kesho ukitaka naleta, nitatoa, siwezi kataa. Nitaleta.
So mzee utaleta hizo logbooks.
Na kwa nini mletea? Nataka gari.
So ulete Acha siku mbili zikiisha ni hivyo.
za nani?
Daktari.
Yes.
Si ndio?
Nimepeana siku mbili. Ikishapita bila tutajuana, tutaongea mengi na yeye sasa. Na sione hiyo upande yangu ingine.
Tulia tu,
Tafadhali usipoleta usione ile upande yangu ingine yenye ambaye sipendi kuonyesha watu. Nimemaliza yangu. Kuna watu wanahitaji msaada wangu, kuna watu wanahitaji huduma yangu. Wacha niwache mtoto yangu.
Sawa.
Tengenezee ndoa yangu.
Ah, wewe nyamaza.
Hauna pesa.
Hakuna kitu ndoa anatengeneza. Daktari asha promise na mimi najua kenye daktari amesema hata ishafanyika. Huyu msichana amejileta hapa hata ameelewa. So mimi clearly I know daktari amesema logbooks zangu, title deeds narudishiwa. Si ashasema, mimi sinaamini. Kuna kitu ingine hakuna, daktari ashaongea na ni final. Mwenye hata ndo atajua.
So mambo ni
Period.
Umepewa siku mbili Matthew. Umepewa siku mbili.
Na umesikia? Daktari, si umesema hapa hivi kuna mambo mingi ni masiri ni mingi sana.
Kuna siri ndani ya siri ndani ya siri.
Siri ndani ya siri, unashangaa hizi ni nini tena?
Yaani Matthew wewe ni mwongo, unanidanganya ndo nikuletee hizo vitu. Unanidanganya utanioa surely. Daktari hata mimi unisaidie. Kama ati mpango sio kunioa, nisaidie. Nisaidie daktari.
Sasa mwenye atasaidiwa hapa
Saidia ule akuoe.
Muone na Matthew.
Madhi utasaidika upate watoto sawa? Na wewe pia ukileta hiyo Daktari ataona vile atakusaidia, si ndio?
Mimi nitaleta.
Yes.
Hiyo mambo yako ni baadaye. Hiyo mambo yako ni baadaye. Wewe suppose mtu akupende bro. Kama mtaenda muongee na yeye.
Hakuna kitu.
Siku mbili zimepeanwa, si ndio?
Amesema 2 days vitu zifanye nini, na amesema pia kuna siri ndani ya siri.
Na bado kuna mambo mingi. Mambo ni mingi.
Daktari ndo huyu hapa, hakuna kitu anadanganyananga, kila kitu anasema inafanyikanga.
Wewe. Wewe kwanza nyamaza hapa.